Jana tumeona welcome ya kwanza au utambulisho wa mchezaji wa kwanza Lameck Lawi kutokea Coastal Union, lakini mara baada ya taarifa hiyo kumekuwa na taarifa nyingine kutoka kwenye maeneo tofauti tofauti. Sasa tusikie rasmi kutoka kwenye chanzo rasmi, kwa maana katika eneo letu, semaji kuhusiana na hii taarifa au hayo ambayo yanazungumzwa huko nje.
Kwanza tuchukue nafasi hii kumkaribisha Lameck Lawi Unyamani. Kijana amefanya maamuzi sahihi ya kuja kwenye klabu sahihi, klabu ambayo itatimiza ndoto ya maisha yake, na klabu ambayo itabadilisha maisha yake, na klabu ambayo itamfanya kuwa mkubwa zaidi ya alivyo sasa, na klabu ambayo itamfanya uchumi wake uimarike maradufu zaidi, Simba Sports Club. Kwa hiyo amefanya maamuzi sahihi mno kuichagua Simba Sports Club, na hapa ni sehemu salama kwa wachezaji wa Kiafrika na ni sehemu bora kwa wachezaji wa Kiafrika. Lameck Lawi ni moja kati ya sajili bora sana ambayo tumeshaifanya msimu huu. Ni mchezaji kwanza mdogo kiumri, lakini mentality yake ni mchezaji mkubwa, lakini kama haitoshi ni mchezaji ambaye yupo katika steji za kukua. Mchezaji ambaye yupo katika steji za kukua ni mchezaji mzuri kwa sababu anaweza kufundishika na mwalimu yeyote yule. Lameck Lawi ana wastani wa miaka 18, 19, yani ni katoto ka mwaka 2000. Kwa hiyo mtoto huyu anaweza akafundishwa na mwalimu yoyote na akaelewa na akafanya, yani hayupo kwenye ile hayupo kwenye ule umri wa ukomo, yani bado ana uwezo wa kupokea maelekezo na akafanyia kazi. Yani anaweza akaja mwalimu akambadilisha hata namba Lameck Lawi na akaenda namba nyingine akafanya vizuri, kwa sababu bado yupo katika sehemu ya kupokea maelekezo na kujifunza. Kwa hiyo Lameck Lawi ni usajili bora sana ambao Simba Sports Club tumefanya, na tumezingatia mahitaji ya timu, mahitaji ya kiufundi. Msimu uliopita Simba tumestruggle sana kwenye eneo la backline na tumeruhusu mabao mengi sana msimu uliopita. Sasa tunatibu vipi eneo hilo? Tunatibu kwa kumleta Lameck Lawi. Ni mdogo kiumri, lakini football mentality yake ni ya kiwango cha hali ya juu mno. Football understanding yake ni ya grade A. Football perspective yake ni ya kiwango cha hali ya juu sana. Yani ni mtu ambaye ana anticipation kubwa. Yani ni mchezaji ambaye mshambuliaji akiwa na mpira anaweza kuisoma akili ya mshambuliaji kwamba huyu anataka kupiga, anataka kupita kushoto ama anataka kupita kulia, anaenda kublock. Hiyo ndiyo kazi ya Lameck Lawi. Watu wanamsifia Ray Matampi, ana clean sheet nyingi msimu huu pale Coastal Union, lakini kazi kubwa ameifanya Lameck Lawi kumfanya Ray Matampi kuwa salama pale langoni. Sasa baada ya kumwangalia mtoto yule, tukasema huyu akija kudabo pale na Che Malone Fondoh, Simba Sports Club hatutafungika msimu ujao. Tukamchukua Lameck Lawi. Ni usajili bora sana ambao tunajivunia kufanya na kukamilisha, na tuna imani kubwa atakuja kuwa msaada mkubwa sana, kwa sababu anakwenda kucheza na mkongwe na mtaalamu wa boli Che Malone Fondoh. Kwa hiyo atapokea maelekezo kutoka kwa Che Malone Fondoh, atapokea maelekezo kutoka kwa Ayub Lakred, atapokea maelekezo kutoka kushoto kwa Shomari Kapombe, kwa Shabalala, atapokea maelekezo kutoka kulia kwa Shomari Kapombe. Manake anazidi kujengeka. Kumbuka mbele yake yupo Ngoma, mbele yake yuko Mzamiru, mbele yake yupo Kanoute. Kwa hao wote wanampa maelekezo kitu gani? Na yule kijana ni msikivu, akiambua piga anapiga, tackling ana tackling. Ni kijana ambaye uelewa wake wa football ni wa kiwango cha, na Simba tunahitaji wachezaji kama hao, wachezaji ambao akili kichwani iko smart, lakini vile vile miguu yake ina uwezo wa kuzungumza. Lameck Lawi miguu yake inatoa sauti. Kwa hiyo ni usajili bora sana ambao tumeufanya, na sisi tunajivunia na tunasubiri kumkaribisha Lameck Lawi Unyamani aje tumpeleke Misri, aende akapate pre-season ya wiki 4 maridadi kwenye hoteli ya kifahari kando kando Ya mfereji ya Suez Canal. Yani atakuwa anafanya mazoezi pale huku anashuhudia meli zinapita kutoka Mediterranean Sea, zinapita pale zinakwenda katika nchi za Ulaya huku na Amerika ya Kusini. Anaenjoy mtoto. Kwa hiyo Lameck Lawi muda si mrefu atakuja Simba Sports Club, kwa maana kuja kujoin na wenzie kuendelea na maisha ndani ya Simba. Lakini ziko taarifa ambazo
Kabla hujafika hapo kidogo. Nasikia raha, yani si unaelewa, unaongea kuna fumba macho, unafanya yani ni hisia au nini nini?
Yule Lameck Lawi sio mchezaji wa kawaida. Yes, Lameck Lawi ndani yake ana upawasa fulani hivi ndani ya Lameck Lawi.
Ndani.
Lameck Lawi ndani yake ana ujoji Masatu Mogela fulani hivi.
George Magere Masatu.
Lameck George Masatu. Lameck Lawi ukimtazama ndani yake ana vitu vingi vya tofauti tofauti. Yes, kwanza ana akili kubwa mpira miguu. Yaani ma central defender wale wa Simba ambao wamewahi kupita wote na waona kwenye akili ya Lameck Lawi na miguu ya Lameck Lawi. Ni msela, ni mstaarabu na ana uwezo wa kuondoka na mali. Lameck Lawi ana uwezo mpaka wa kutoa assist kwa sababu unazumbuka pasi za Pascal Segwawa. Anasogea na boli kidogo pap pap pap, alafu anamwangalia MK14 yuko wapi, anaichop namna hii, anakutana nao Medi, anafunga. Sasa hayo hizo pasi anazo Lameck Lawi. Kwa hiyo ni kijana ambaye amekamilika sana kusema kweli. Yaani wewe trace back historia ya ma central defenders, unajua Simba katika maeneo ambayo tunakuaga na ma central defenders bora ni Simba Sports Club. Nenda karudie ma central defenders wote wa Simba. Sasa wale ma central defenders wote kila nikiwatazama namuona Lameck Lawi. George Masatu wewe hujamuona, alikuwa anafinya kwenye 18. Watu utafungisha.
Hivi marehemu Christopher Alex Masai alikuwa anacheza wapi?
Namba 6 hiyo.
Namba 6. Haya.
Iko siku nitakuelezea kuhusiana na marehemu Christopher Alex Masatu.
Victor Costa anampoka.
Victor Costa na mpoka nyumba. Mshambuliaji anakuja, Victor anachukua mali anaondoka, watu wanashika kichwa huko. Anaona, sasa huyo ndio Lameck Lawi. Mwaka huu wana Simba tutanenepa vibaya mno. Kila mwana Simba atakuwa kama Chiko mwaka huu.
Acha bwana.
Hatari.
Sawa, turudi sasa kwenye zile taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa jana kwenye maeneo tofauti tofauti mara baada ya sisi kumtambulisha Lameck Lawi.
Tumeona hiyo taarifa kutoka kwa upande wa wenzetu Coastal Union. Kwanza tuseme sisi tunaiheshimu sana Coast kwa sababu tumekuwa tukifanya nao biashara ya mpira mara kwa mara. Wamekuwa ni wabia wetu kwenye biashara ya football. Ndani ya kipindi cha miaka 4 hiki tumeshafanya biashara 3 na Coast. Walituuzia Ame Ali, Central Defenders mwingine huyo Ibrahim Ame, yes. Walituuzia Ibrahim Ame, Central Defender, very fantastic. Wakaja wakatuuzia Victor Akpan, na yeye kwa kiungo wa ukabaji. Na biashara zote hizi zilikwenda very smoothly. Yaani biashara zilikwenda vizuri sana sana. Na safari hii wamekuja kutuuzia Lameck Lawi. Imani yetu kama Simba Sports Club ni kwamba na biashara hii itakwenda vizuri kama ambavyo biashara nyingine huko nyuma zimewahi kufanyika. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna shida yeyote ile kwenye biashara ya Lameck Lawi, kwa sababu Coast wanafahamu biashara ya mpira wa miguu na Simba tunafahamu namna ya kununua ama kuuza mchezaji wa mpira wa miguu. Lakini tuseme wazi tu kwamba hatutakubali kwa namna yeyote ile brand ya Simba kuchafuliwa kwa vitu visivyokuwa na msingi hata kidogo. Brand ya Simba kuchafuliwa kwa mantiki gani? Simba tumemtangaza mchezaji Lameck Lawi jana kwamba ni mchezaji halali wa Simba kwa mkataba wa miaka 3. Anapotokea mtu kusema ya kwamba hiyo biashara haijafanyika, maana yake ni kutaka kututoa akili Viongozi wa Simba ni kutaka kututukanisha na kutugombanisha na mashabiki wetu waone kwamba hatuko serious kwenye biashara hii ama uendeshaji wa timu ya mpira wa miguu. Na inapofikia pointi hiyo, hatukubali hata kidogo kuona heshima yetu inachafuliwa. Simba Sports Club tumefuata procedure zote za biashara ya kumnunua Lameck Lawi, na Coastal Union walikuwa very positive kwenye biashara hii. Tumekwenda nao vizuri sana mpaka tukafikia tamati ya kusaini mikataba na wao. Tumesaini mkataba na Coastal Union ya kumnunua Lameck Lawi, na tumesaini mkataba na Lameck Lawi ya yeye kuja kuitumikia Simba kwa muda wa miaka 3. Na pande zote tatu zimeshapata haki yake. Kwa maana Coast ameshapata haki yake ambayo ni fedha taslim ambazo tulikubaliana, lakini vile vile Lameck Lawi naye ameshapata fedha zake ambazo tulikubaliana nao kwa ajili ya kumuuza Lameck Lawi. Kwa kila kitu kimekwenda sawa sawa hadi kufikia pointi ya kumtangaza mchezaji hadharani. Maana yake ni kwamba tumejiridhisha kila kitu kiko sawa sawa. Na kuelezea kiufupi tu, hatutaki kwenda into details kwa sababu haya ni masuala ya kimkataba na hizi ni taasisi mbili kubwa kwa maana ya Simba na Coast, na haitakuwa busara hata kidogo kuanza kuanikana kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao. Tuseme tu kwamba sisi Simba tumefuata taratibu zote za kumnunua Lameck Lawi. Tulikubaliana ya kwamba malipo ya Lameck Lawi yafanyike tarehe 31 ya mwezi wa 5, na tulitoa fedha kiasi mwanzoni kwa ajili ya dili hilo, na baadaye baada ya kuingia mwezi wa 6 hadi kufika tarehe 10 ya mwezi wa 6 tukawa tumeshamaliza fedha zote za kumsajili Lameck Lawi. Yaani hadi kufika tarehe 10 ya mwezi huu wa 6, Coast walikuwa hawatudai shilingi moja ya mchezaji huyo. Malipo ilitakiwa yafanyike tarehe 31, lakini hadi tarehe 31, kabla ya tarehe 31 tuliwapa fedha kidogo, na malipo ya mwisho tukaja kukamilisha rasmi siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 6. Na hadi kufika tarehe 10 Coast yani kutoka tarehe 31 hadi tarehe 10 Coast hawajatoa taarifa yoyote hapo ya kulalamikia malipo yao. Maana yake ni kwamba walikuwa wanasubiri walipwe na Simba Sports Club. Kwa hiyo hadi kufika tarehe 10 tukawa tumeshawalipa fedha zote za mchezaji. Lakini kipo kipengele ambacho wao wamekikiuka. Lakini sisi kwa maslahi mapana ya mpira wa miguu tukasema wacha tuendelee. Hatukutakiwa kuwalipa Coast mpaka watakapomleta Lameck Lawi kwa ajili ya kufanyiwa vipimo vya afya. Kwa hiyo mpaka hii leo hawajamleta. Maana yake mpaka hii leo ilipaswa tuwe hatujawalipa hata shilingi moja. Lakini tukasema hatuna wasiwasi. Mchezaji yupo timu ya taifa. Tunawasiliana na mwalimu ambaye yuko timu ya taifa ambaye ni mwalimu wetu Simba Sports Club. Wanatuambia kijana yuko timamu, hana mashaka yeyote. Kwa hiyo tukaendelea kufanya malipo kwa kuzingatia weledi ambao tuko nao Simba Sports Club. Kwa hiyo tumeshawalipa. Tumewalipa tarehe 10, wamekaa kimya, tarehe 11 wamekaa kimya, tarehe 12 wamekaa kimya, tarehe 13 wamekaa kimya, tarehe 17 ndo wanakuja kuibuka ya kwamba tuna cancel deal kwa sababu mmechelewa kulipa fedha ambazo tumekubaliana. Sasa ukiangalia hapo unaona kabisa kuna ugaigai umeingia. Na ziko taarifa ya kwamba mchezaji amepata deal Ulaya. Sasa Coastal Union inasemekana ya kwamba wanataka wao kwenda kumuuza huyo mchezaji, wakiamini ya kwamba pengine watapata fedha nyingi zaidi ya zile ambazo wamezipata kutoka Simba Sports Club. Kwa lugha nyepesi, sasa wameingia tamaa ya kutaka kupata fedha nyingi zaidi kuliko hizi ambazo Simba Sports Club tumewapa. Lakini wanapaswa kufuata sheria inasemaje. Tayari mchezaji tumeshanunua, na wao haki yao ilikuwa ni kupata fedha na sio kucancel deal na kumrudisha mchezaji. Na niwakumbushe Coastal Union Kama ambavyo waliweza kukaa mwaka mzima hawajalipwa fedha ya Bakari Nondo Mwamnyeto na wakaendelea kuvumilia na kudai fedha yao mwaka mzima tangu wameuza, basi ndivyo biashara inapaswa kuwa hivyo hivyo. Wao Lameck Lawi sio haki yao tena, walishamuuza. Wao haki yao iliyobaki pekee kisheria ilikuwa ni kupata fedha ambayo tayari fedha hiyo wameshaipata kutoka Simba Sports Club. Maana yake ni kwamba wao kwenye hili la Lameck Lawi wameshanawa mikono, wameshamaliza, ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kilichobaki ni Simba Sports Club kuendelea na maisha na Lameck Lawi. Na mimi niseme wao kama wanahisi kuna mahala popote ambapo hapapo sawa sawa, ziko taratibu za kufuata, lakini kama haitoshi tunazo mamlaka ambazo zinasimamia mpira, wajaribu kwenda huko kupata msaada wa kisheria na kupata ufafanuzi wa kisheria. Lakini kukimbilia kwenye vyombo vya habari, hatuuzi, hatufanyaje, hatufanyaje, wakati umeshakubaliana na mtu, umeshauza na fedha umeshapokea, unataka kubadilisha mpango wa biashara kwa sababu kuna biashara nyingine umeiona inaweza ikakulipa zaidi, hilo swala halipo. Na mpira una kanuni zake, mpira una sheria zake, na mpira una mamlaka zake. Mamlaka zitakwenda kuamua. Lakini mimi niwaambie wana Simba ya kwamba kwenye hili tuko salama sana. Sisi tunafahamu vizuri biashara ya mpira wa miguu, tunafahamu vizuri namna ya kuendesha usajili, na safari hii tuna watu weledi na watu bora kweli kweli kwenye eneo la usajili. Hatuwezi kukosea hata sekunde moja kwenye mpango mzima wa usajili. Kwa hiyo Lameck Lawi ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Kosti tumeshamalizana nao na mchezaji tumeshamalizana nao. Kila mmoja ana fedha zake kwenye account ya Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi huo mjadala tumeshaufunga, tutampa tarehe Lameck Lawi ya kuja kujiunga na wenzie kuelekea Misri kwenye pre-season.
Semaje, asante sana.
Asante sana.